So welcome madam, ndio chakula moto vile ulikuwa unataka.
Asante.
Yes.
Thank you.
Asante, enjoy. Eh?
Asante.
Asante. Nikiuliza kuna kitu kingine ungetaka?
Hapana, niko sawa, asante.
Aya, enjoy.
Haya.
Ah, madam nikuulize. Unasikia hiyo aroma?
Naisikia.
Ni cinnamon.
Cinnamon, I love it.
Yeah.
I love it.
Thank you, thank you. Alafu madam nikuulize, ukiendelea kuenjoy, in case kuna kitu kingine unaweza taka, unaweza niita niko pale.
Sawa.
Asante. Alafu madam nikuulize, hii mandhari yetu unaonaje? Iko serene?
Ni mzuri, ni mzuri.
Watu wanasemanga, unajua everyone who comes here anasemaga, na hiyo mandhari yenu napendaga the serenity.
Sawa, ni mzuri. Ni mzuri.
Alafu madam nikuulize, unaweza kuodelea hizi hapa?
Sitakula chakula yangu tena, ishakuwa baridi.
Oh, pole, ni feedback tu nachukua nijue kama uko poa. Mimi nataka the satisfaction ya customer kwangu ni number one.
Ai, kwani you guys don't use survey for such?
Survey, unajua hii ni hoteli ya Nest, tutumie rosters kama ni survey.
Hapana, Odoo.
Kama right.
Survey yenye iko Odoo.
Odoo?
Odoo ni software yenye iko na apps kibao za kusaidia kufanya business.
Ah, hiyo najua. Unajua tumekuwa tukitumia hapa POS ya Odoo, tunatumia accounting ya Odoo, but sikujua iko na mpaka survey. Yaani Odoo ni noma hivyo, iko na kila kitu.
Ah, unaona Odoo ni business management software yenye iko na app ya survey, na kwa hii app you can create satisfaction survey, sawa? Na kwa hii app pia kuna feedback forms. Hizi feedback forms watu wanaweza ika opinions zao, na hao watu ni wenye wana interact na hiyo business.
Ah, wewe umeniweza. Unajua tumekuwa tumetumia POS na accounting vile nilikwambia, na the first app ya Odoo unajua inakuwa free. Sasa POS ilikuwa free, tukaona hii hata accounting itatusaidia. Sasa naona tukiongeza survey.
Tumieni Odoo.
Inaweza kwa simu ama kwa laptop.
Unaweza tumia yoyote.
Ni kama nimesahau simu, unaweza nisaidia na yako.
Utaendea hiyo yako. Aya, na hii chakula ni kama utanipashia.
Ah, wacha nipashe, waniite Nimrod juu hakuna taabu. Unakula unakula, watu wanashindwa kwa nini umalizi? Kumbe ni Mwanahamisi Hamadi.
Ah. Sawa basi.
Utatumia kapombe?
Hapana, mashirima ni wetu. Ni hivyo unaweza enda.
Watu watakuja kukula hii chakula juu ni tamu, niwaambie na msidoe. Swale msidoe.
God have mercy upon us.
Aya, enda.
Asante.
Ah, kwa heri.
Haya.
Ni aje babe? Nishajiandikisha kupiga kura. Nishajiandikisha kupiga kura. Nilikuwa naweza kama naweza kuja ni eh? Si ulikuwa unasema nikichukua kura na naweza ku, kwa hivyo ni kam? Sawa.
Wapi kiti ya mwalimu? You go bring my chair. Hurry up, harakisha, harakisha, harakisha. Good boy. Oh. Thank you very much. Kabla ukae. Kalamu iko wapi? Harakisha, harakisha, kimbia, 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 kimbia. Good. Ah, good. Thank you very much. Ah, before ukae, usikae, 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 kabla ukae, usikae, nimesahau kitu. Usikae. Kimbia pale kwa duka, ukuje na Orion, alafu pitie kitchen, ukuje na maziwa, sawa? Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Good. Malaria, have you done your homework? Ah.
Yes, sir. No.
Ah, thank you very much. Good. Ah, asante. Now this is my best student, okay? Sema best student.
Best student.
So clap for him. I say clap for him. Ah, good. Now, class. What is this?
Oreo.
What is this?
Oreo.
Aha. And what is the teacher doing right now?
Taking Oreo.
Ah, nice. Oh, good. And what is now the teacher doing?
Pouring milk.
Pouring what?
Milk.
Ah. Good students. What is the teacher doing right now?
Twisting Oreo.
And right now?
Licking Oreo.
What?
Licking Oreo.
I can't hear you.
Licking Oreo.
And right now, what is the teacher doing?
Dunking Oreo.
And then?
Eating Oreo.
And then?
Drinking milk.
So Njuguna, come. So, I Want you utukumbushe mambo tulijifunza hapa jana, okay? Yes.
Udongo, udogo na ukubwa. Butita, katita, kitita.
Good.
Mutua, katua, kitua.
Good. Ngine? Clap for him. Malaria. Next.
Maboss, sema 2 hours, 2 hours. Mkinichelewesha tutakosana.
Ah, hii hata nawaharakisha tumalize. Unajua idea ni waona ni kama nimegraduate hata ndio hapa. Toka, toka, toka. Toka.
It's about to go down.
Mwana Mwana mberi lisegulira.
Yeah. Yuna.
Mwana mberi.
Tumeingia, tumeingia.
Mwana wa mbeli, mwana wa mbeli Masai kolero backbencher.
Jogona, Jogona fanya hivi. Tuletee kadi ndio tukae kabla watu hawajajaa. Si ndio?
Na mmekuja mapema sana. Sasa kadi ni kama ziko na shida, zimeisha. Sasa ndio nataka niende nitafute.
Kiaje sasa?
Kadi zimeisha ndio nilikuwa na ndio nilikuwa nasema sababu kadi ni kama zimeisha, tukurange kabla ni sort mambo ya kadi.
Ni sawa, ni sawa. Hasa kwa breakfast ndio tulikuwa tunagojea sana sana.
Ndio haka.
Ndiko haka.
Backbencher ndani ya S-Class, backbencher ndani ya S-Class. Pole kwa wenye wako kwa jipri, speedometer inachezea 260. Karibuni sana. Dadi, hiyo ni yako, hiyo fatishia huyo msichana wa Warugu.
Karibu.
Ama hiyo gani ndiyo hiyo mama.
Hii sasa hii
Kila mtu ako nayo. Ah, nice, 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 nice.
Hey, msomi. Hey. Msomi. Msomi tu. Nakwambia hii chapati ni ile halisi kabisa, ina ladha ile unasikia ni chapati. Mpaka ugali.
Si niliwaambia ni ya soko. Mama, unajua ulinifunza vizuri. Ni ya soko. Si mnasikia ladha ni halisi.
Kwani leo unauzia chakula wapi?
Ai, huyu si mnamjua?
Wewe. Yaani unajua maisha.
Huyu tunajuana.
Shut up you.
Huyu amekuwa akituuzia nini chakula hapa kwa sukari for the last 4 years.
Tumekuta graduation yake.
Aje sasa?
Ana graduate.
NJUGUSH, ulikuwa unasoma?
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Sorry. Nataka nini? Sema nataka nini wewe?
Ah, na basi nipatie chapo tatu.
Yaani go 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 goja. Jona.
Wacha tu tumpee. Wacha tumpee. Asiseme sisi ni wabaya. Wacha tumshare.
Goja go goja. Wewe Jogona. Niwe naongea na yeye.
Yeah, baba.
Yaani umetutoa hiyo njia yote. Tumejaa kwa gari. Tuje tuone mwanabiashara.
Ah, kwa wewe. Ni 2 hours zimeisha ndugu yangu mzee. Hii kitu inahitajika kingine bro. Toa masaa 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 imeisha mi.
Ni masaa ya nini? Gani? Yesu. Nini sasa?
Nimeibiwa.
Hey!
Jogona. Jogona.
Sasa ni wakati wa uncles. Uncles mkuje mulete ile kitu mumeletea kasichana ketu ili kaeze kwenda kusoma zaidi, kusoma zaidi.
Hiyo pesa yote kwani sisi tukitravel huwa tunaitishanga michango?
Uncles, uncles, ni wakati ni wenu sasa. Tafadhali tusaidie aka kasichana. Mnajua kanaenda kule UK kusoma course moja ya nguvu sana. Kasichana, simama utuambie hii ni course gani? Makofi kwa kasichana.
Naenda kufanya fashion design.
Fashion design.
Sasa hiyo fashion design hiyo si ni kushona. Angetaka shona angeenda South Africa. Sielewi kwa nini anaenda US.
Akiweketi.
Unajua sisi si ati ni wajinga hatungepeleka watoto wetu kusoma nje. Ni vile tunaelewa mambo iko hapa. This is who we are.
Hiyo sio hiyo, si yenye unafikiria.
We are local.
Keti, keti uelezewe.
Uncle, we tulia tu, just relax. Hebu tupige makofi maana Kinuthia ametuma 300,000.
Acha niongee kabla watu wapige makofi waishe mkono. 300,000 si pesa kidogo. Kusema imetumwa kutoka UK is even worse because pesa inatumwaje kutoka UK? Nyie hamjiulizi kwani UK ni hapa? You know, mnadhani ni huko Kayole. You know?
Anko, si uketi, keti uelezewe.
Anko, with Lemfi mambo ni chap chap. Unatuma pesa na Lemfi mbio mbio inafika hapa.
Inafika.
Na mnajua kwamba Wakenodhi alisema analipa pesa yote ya hii course. Kwa hivyo ile kitu hapa tunachanga ni pocket money.
Pocket money.
Warai. Actually, that's amazing. Na nilijua tunaenda mbali. Nilijua sisi kama familia tukishikana tunaenda mbali. It only takes few people washikane, the rest. Imagine sasa tumepeleka msichana ng'ambo. You know, na inanifurahisha sana.
Tuendelee na mchango, tuendelee na mchango. Vizuri, pigeni Wamire makofi. Ametoa 1000. Ametoa 1000, tuendelee na mchango.
Asante, asante sana.
1000 peke yake. Wacha na mimi nitoe mchango wangu na msichanganue. Like, okay, nataka kutoa mchango wangu na familia tulikuwa tumejichanga ndio tushikilie msichana. Na vile nimesikia tunatafuta pocket money, sisi tunashikilia njugu kwa ndege, so tuko na 50, takriban 50 shillings. So hii ni 100, kama kuna mtu ako na change aweze katusaidia.
Uncle.
Si ni pocket money huyo wa Kinoti ametuma na Lemfi. Na by the way, Mungu anaweza kunyima hii, anakupea ile. Hiyo ndio iko hapa. Naona Mungu amewapatia pesa akawanyima maarifa. Now, Lemfi, for those of you who are asking, Lemfi is a way of sending money. You can send from UK, US, Canada, from wherever. You can send money back. Relax. You can send money back home. And imagine, this is the beauty. It's at zero transaction fee. Makofi ya Lemfi. Yeah. So ni zero transaction fee. Unatuma na Lemfi, inapokelewa either direct kwa simu ama kwa bank kama vile ndugu yetu hapa ameweza kupokeza. Sasa for me, hii it's hata sitachukua change because change is what we don't want. Shika msichana. Shika. Kidogo tu nichukue hii simu. Hawa ni hawa watu wa majuu. Kuna mtu najua naye anaitwa Ng'ang'a. Sasa unaenda majuu. Acha nisikie vile anasema Ng'ang'a. Ndia kwa kata hizi tale kido. Sasa wako hapa wanachangana, wanachanga ati 1000. Tumechanga 1100. 11. Sasa unashindwa tunaenda Rongai 111 ndio aligo. Acha tu.